As I continue, Mr. Speaker, mimi ningependa ku-urge Mr. Musalia Mudavadi na Wetangula. Musalia Mudavadi na Wetangula, msiwache William Samoei Ruto, maana William Samoei Ruto ametupandisha hadhi pahali tulikuwa tumedharauliwa. Vile vile pia ningependa kumshukuru Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, asanti sana kukuja kumwokoa William Samoei Ruto. Hii serikali ilikuwa imepigwa mabonde bonde na watu, na hiyo watu tunawajua, biashara yao kubwa, walikuwa wanajua ya kwamba wakikuingiza ndani watafanya biashara yao chafu, na nikisema biashara yao chafu mnaijua. Number one, Mr. Speaker. Number one, Mr. Speaker, as I continue. Watu wanasema ati William Samoei Ruto ati ni mtu ambaye anapenda corruption, ni mtu ambaye ni mkora. Mr. Speaker, hii town ya Nairobi hii kuna watu walipora mali mingi sana, na ndiposa tukisema kwamba kila mtu atoe title yake ashike kwa mdomo, utaona visanga kubwa sana. Therefore, Mr. Speaker, watu wawache William Samoei Ruto aweze kuleta utengamano mzuri na kabila zingine, na kitu ambayo sisi tungependa ni kwamba Kenya mzima inashikamana. Na mimi ningependa kumshukuru William Samoei Ruto kwa ile kitu umefanya. Umefanya Kenya imefika hadhi ya juu kwanza, for accepting and upholding the principle of democracy. It is only in Kenya where you can criticize the government na uende ulale free of charge. It is only in Kenya ambapo unakuta kwamba mtu ako na chama yake na ana support candidate wake vile anavyotaka. Na wale watu opposition tunaona wamekuwa na Morara, Morara waka reject. Tumeona wamekuwa na nani, mtu anaitwa huyu nani, Okiya Omtatah, huyo pia wame reject. Tuliona wakiwa wamekuwa na watu wengi. Sasa sasa hivi wamebakisha kadi mbili, na hiyo kadi ni Ferdinand Waititu na Kalonzo Musyoka. So kwa hivyo watu nikiwaangalia, hata mimi nikikaa kwa nyumba huwa nacheka tu. Ninashangaa ati Ferdinand Waititu huyu tu mwenye tunajua, mwenye alikuwa anazunguka kule wapi, huyu mtu mwenye alikuwa anazunguka Nairobi, na Nairobi ni ya wajuaji wengi, akaenda Kiambu kwa mafala. Sasa huyo mtu ndio mnasema ati tena mtarudishia hapa Nairobi atupanga? Hakuna pale atapanga mtu. Na Kalonzo, wacha niwaambie candidate mwingine mmebabaki na ati Kalonzo. Hakuna mtu mkora namba 34B kama Kalonzo. Kalonzo anytime.
Speaker, hiyo nakataa tafadhali.
Kalonzo anytime. Kalonzo anytime atawatoroka mbio sana. Kalonzo ni mtu ambaye ako very opportunistic. Kuna wakati wa hii NASA, kuna wakati ya ile NASA, wacha hata sisi walio tujisikie na Mudavadi, mlikuwa mnamuita ni mtu wa kukaa na kukula.
I apologize. Mr. Speaker, inaniuma. Mwambie apologize. Wewe mtu si mkora. Hiyo ni kushiba.
Hata Kalonzo ni watermelon. Let me continue, Mr. Speaker, protect me.
Mr. Speaker, unasikia bado apologize.
Mr. Speaker, I can't apologize. I can't apologize. Waluhya, wherever you are. Waluhya penye muko pali popote mujisikie hata nyinyi muitwe kama watu. Hakuna watu walikuwa wamedharauliwa, walikuwa nasema ati Wetangula na Musalia Mudavadi ati bora washibe, na ndio wanashiba, wacha washibe. Na wakishiba hata mimi nimeshiba tu, hata nikilala njaa. Maana Uhuru pia kuna watu walikuwa na masupport na wanalala njaa. Vile vile Ruto tutamsupport, either unalala njaa, either unakula, sisi tutamsupport. Maana Uhuru pia alikuwa anasapotiwa. I know where I come from. You can't attack me. I know where I come from. At the end of the day, order. At the end of the day, I come from the Luhya community. Kuna wakati watu walikuwa wanajipiga kifua wakisema serikali ni yetu. Kuna watu walikuwa wanajipiga kifua wakisema serikali ni yetu. Kwa hivyo sisi pia kama Waluhya, serikali ni yetu, and we don't owe an apology. As long as Musalia Mudavadi and Wetangula and Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, they are there. Sisi we are proud of it. And we can't regret about it. Walikuwa wanatutusi ati sisi ni watu wa kukula na tunakula hiyo serikali. Mimi as long as Musalia ameshiba, mimi nikilala kwangu njaa, vile vile nitafurahi. Vile Mjaluo akiona Raila akikuwa kwa serikali na amelala njaa anafurahia. Vile vile Uhuru alikuwa president na watu wengine wakilala njaa alikuwa anafurahia. Sisi pia tutaichukua hivyo hivyo. Mr. Speaker, as I conclude, because kuna watu wengine walikuwa wamechukua muda wangu kidogo. Mr. Speaker, as I conclude, mimi ningependa kusema hivi.
Ruto, kaa na utulie, ujipapase roho baba, uko very safe. Ruto, uko very safe baba, mtu asikushtue as long as Musalia yuko, Wetangula yuko, Hassan Joho yuko, Baba Raila Amolo Odinga yuko, sisi wafuasi wako tupo, usikuwa na wasiwasi baba.
Spika, sawa tu.